Labda pengine kabla hatujafika mbali zaidi, kwenye swala hilo la mazingira sasa, unakuta kuna mtu ameota ndoto lakini anaweza akakumbuka tukio lakini hakumbuki ni mazingira gani ilifanyika.
Yes, please. Yeah.
Hiyo inakuwaje kwaje?
Okay, sasa iko hivi. Nafikiri mbele nitaeleza pia. Unapokuwa kwenye ndoto, unapotaka unafika kwenye eneo la kutafsiri. Umeelewa? Njia mojawapo ambayo itakusaidia kupa wepesi kutopoteza muda kwenye kitu kimoja. Amen. Kwa sababu ndoto ni kama clip fulani hivi, si ndio? Inaanzia hapa inaishia hapa. Lakini lazima ujue kwamba kuanzia hapa mpaka hapa, yani kutoka glasi mpaka glasi ya maji ya kunywa. Yani ndoto yako imeanza hapa mpaka hapa, labda ni kipande cha dakika 15. Si ndio? Alafu unaona kinatoka kinaanza kipande kingine. Kwa sababu tafiti pia zinaonesha mwanadamu kwa usiku mmoja anaweza kaota ndoto mpaka 20.
Hatari.
Mpaka 20, imagine. Anaweza kaota ndoto 20. Lakini okay, kuanzia hapa mpaka hapa lazima ujue kwamba hii ndoto kama Mungu anakupa neema, kama clip unaitengeneza, si ndio? Alafu unaanza kuitazama hii clip na kitazama, utagundua kwamba si kila mahali ukipatazama unaweza ukaona maana ya ndoto. Unaelewa? Unagundua kwamba kuna katika clip mwanzo mpaka mwisho, unagundua labda inapofika karibu na mwisho, yani hapo ndipo pana maana ya ile ndoto.
Kuliko mwanzo.
Ehe, sasa nakuja kwenye swali lako kwamba kwa nini sasa mwingine ameota ndoto mazingira alafu mazingira amesahau, lakini hichi kinasahau. Nachosema sio doctrine, sio kwamba hiyo sasa ni sheria kwamba labda hiyo ni mpuke. Lakini kitu ambacho kwa neema ambayo Mungu amenipa na kitazama naona inaweza, ninajaribu kuamini kwamba inaweza ikawa. Kwa mfano, ukiota ndoto alafu unaona huko nakumbuka zaidi, alafu kwenye mazingira ni kama moyo si tu kusahau, lakini pia moyo kama hauna utilii uzito pia zaidi.
Sawa sawa.
Umeelewa? Njia hiyo ni njia nyepesi kwamba inaonesha ndoto yako, tafsiri ya hiyo ndoto haijafungwa kwenye mazingira. Ndio maana moyo pia hauwekewi uzito na Roho Mtakatifu kwamba uendelee kuzingatia zaidi. Kwa sababu kama ujumbe upo kwenye mazingira, ujumbe uko kwenye mazingira, maana yake moyo lazima Roho Mtakatifu atawekea mzigo. Kwa sababu kila ndoto inapokuja inakuwa na package ya nguvu nyuma yake ambayo inakumsaidia mtu huyo kuombea hicho kitu. Yaani hakuna ndoto utakayoota ambayo haina package ya nguvu ya kukusaidia kusukuma hilo jambo mpaka litokee. Amen. Kwa hiyo tunaamini pia kama ndoto tafsiri yake imefungwa kwenye mazingira na sio kwenye jambo lingine ambalo nitaeleza huko mbele ya safari. Maana yake hatutegemei moyo ukose uzito kujua hiyo mazingira. Lakini ukiona moyo hauna uzito kwenye mazingira na badala yake unaona tu unapata shida kwenye jambo fulani tu ambalo limetokea huko na sio kwenye mazingira, maana yake ni rahisi pia angalau unaanza kujua kwamba inaonesha hii ndoto mazingira hayawezi kunipa maana hii ndoto. Na ndio maana Mungu amekiondoa uzito hichi kitu. Sijui nimejibu swali lako.
Hapo nimekuelewa vizuri.
Yes please. Niendelee nafikiri, si ndio?
Tuendelee na njia nyingine ya pili.
Yes. Kwa nafikiri ndugu mtazamaji umepata hiyo njia ya kwanza ambayo itakusaidia kutafsiri ndoto. Zingatia aina ya mazingira ambayo uliokuwa nayo kwenye ndoto. Njia ya pili, zingatia aina ya wahusika uliokuwa nao kwenye ndoto. Ulipo kwenye ndoto ulikuwa na wahusika wa aina gani? Narudia tena sentensi ya ile kwenye njia ya kwanza ya kwamba kama vile hakuna ndoto ambayo haina mazingira, vivyo hivyo hakuna ndoto ambayo haina wahusika. Umenipata Ernesto? Yaani hakuna ndoto ambayo itakosa wahusika. Yaani hamna. Yaani hamna. Na wala haijawahi kutokea. Yaani ikitokea unaota ndoto haina wahusika, labda mtu anaota tu ndoto anaona tu giza. Na by the way hata giza atakuwa ni wahusika. Kwa sababu hautapata maana ndoto hiyo sasa. Amen. Kwa hiyo kila ndoto, hakuna ndoto ambayo wanadamu wamewahi kuota kuanzia leo kurudi nyuma mpaka kipindi cha Adam na kuanzia leo kuendelea mbele ambao wataota, hakuna ndoto ambao wataota watu ambao haina wahusika. Umeelewa? Okay, swala msingi ni hili kwamba ulipokuwa kwenye ndoto ulikuwa na nani? Umeelewa? Ulikuwa na nani?
Sasa hili swali nalijibu katika mafungu kama sita, kwa sababu nimegawanya hao wahusika katika mafungu kama sita ili kumtengenezea urahisi mtu atakapokuwa anasoma au ananisikiliza ambacho nasema. Kwa mfano, wahusika ni kati ya makundi sita. Kundi la kwanza, wahusika wa kwanza ni wanadamu. Kundi la pili, wahusika ni wanyama. Kundi la tatu la wahusika ni wadudu. Kundi la nne ni ndege. Kundi la tano ni vitu vya asili. Kundi la sita ni vitu vya kiungu. Umeelewa? Yes. Naanza kuchambua sasa. Amen. Nianze na wanadamu. Kuna watu wanaota ndoto, mwanzo wa ndoto mpaka mwisho wa ndoto, yeye yuko na wanadamu tu. Haumuoni mnyama, haumuoni ndege, haumuoni mdudu, hauoni kitu cha asili, hauoni kitu chochote labda cha kiungu. Nimesema nitavieleza mbele ya safari hivyo vitu vyote. Ndio maana nimeanza kimoja cha wanadamu. Kwa nagundua mwanzo wa ndoto yake mpaka mwisho, yani mwanzo wa ndoto mpaka mwisho wa ndoto, anagundua yeye yuko na wanadamu tu. Sasa hapa bila kujali hao wanadamu wanafanya nini, lakini najaribu kugusa wale wahusika. Na hao wahusika ambao ni wanadamu nimewagawa pia katika makundi yafuatayo. Pia tunaangalia pia figa zao. Umeelewa? Naposema figa manake ninaongelea zaidi position zao. Mwingine anasema naota ndoto nipo tu na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Hassan Suluhu. Anasema mwingine anasema nipo naye. Sasa bila kujali wanafanya nini, wanazungumza nini, lakini ile kwamba tu upo naye huyo mtu ina maana yake kwamba kuna sababu kwa nini Mungu amekuletea wewe upo na rais na sio waziri mkuu. Mwingine anaota ndoto yupo na waziri mkuu Kassim Majaliwa. Naongea hivi wengi wamenifuata wanauliza ndoto hizo. Umeelewa ndugu mtangazaji? Anasema mtumishi, na maana gani? Nipo na waziri mkuu naongea, nazungumza, tunabadilishana mawazo. Mwingine anasema tunashauriana na hiki, mwingine anaelekeza hiki na hiki. Kuna sababu ya Mungu kuonesha kuwa na muhusika ambaye ni waziri mkuu na sio rais. Mwingine anasema nipo na makamu wa rais. Mwingine anasema naota ndoto nipo na askofu mkuu wa kanisa lake, ananiwekea mikono au ananiombea au ananishauri jambo fulani au mimi namshauri. Sasa hapa sitaki kuongelea kitendo cha kumshauri, maana nafikiri nitaongelea mbele ya safari. Lakini naongelea kwamba ile tu kwamba upo na huyo mtu, hiyo figure, position yake na maana yake. Nimekutana na watu wawili maeneo mawili tofauti, brother. Anasema mmoja anasema naota ndoto nipo kwenye mkutano wa Afrika. Ni kijana ana kitu cha biashara, lakini kuna kitu amekutana nao, mazingira yamemdisappoint, amekatisha tamaa. Anasema nipo kwenye mkutano wa Afrika. Nipo na kina Aliko Dangote. Umeelewa? Nipo kina Regina Mengi. Akataja hawa watu, kina Bill Gates, kina Warren Buffett, tunakaa tu kwenye meza tunakaa na mimi nipo pale. Jopo tunaanza kushauriana. Alafu mimi nikaanza kuanza kuwashauri, kuelekeza nini cha kufanya. Anasema maana yake nini? Sasa mimi sitaki kutafsiri maana yake, lakini najaribu kueleza kwamba kuna sababu ya Mungu kumuonyesha yupo na hawa watu. Kuna message ambayo Mungu anataka ijue hapo kitu. Umeelewa? Lakini okay, labda kwa faida ya msikilizaji na kwamba message moja hapo Mungu anajaribu kusema kitu ambacho Mungu ameweka ndani yake na kitu ambacho amemkusudia, kwamba yeye amemweka kwenye hiyo position, kwamba sijidharau. Umeelewa? Mungu amemwekea kitu cha business na kuna kitu cha utajiri. Anajaribu kuongea Mungu anajaribu kuongea na matai wenzake ambao Mungu amewawekea kwamba wewe sio mtu wa chini, wewe ni mtu kwenye level hiyo. Umeelewa? Usifikiri chini, fikiri juu. Hata kama mazingira ya biashara kutana nayo yanakudisappoint kiasi gani, lakini ndio ukaze macho yako kwenye picha na kuonesha kwamba wewe nimekuwekea, nimekusudia ufike hapa. Kuna kitu kikubwa ndani yako. Kwa hiyo unakuta mwingine anasema naota ndoto nipo na kichaa. Yupo na kichaa. Anasema ananikimbiza, yuko uchi ananikimbiza. Ina maana yake. Naelewa kitu. Mwingine anasema nipo naota ndoto, labda nipo na mtumishi mmoja maarufu sana hapa Tanzania, ni mhubiri mkubwa, mwalimu wa neno la Mungu, au labda mhubiri mkubwa labda Afrika, nimekutana nakaa nao, naongea naye au ananipa vitu, ananiombea. Kuna sababu ya Mungu kuonesha huyo mhubiri na sio mtu mwingine. Bwana asifiwe sana.
Haleluya. Kwa unagundua sasa, ukijua, ukiweza kutafsiri vitu vinakupa wepesi. Sina umeona nao umeanza kuona wepesi eh?
Ya, unakuja.
Yes. Mwingine anasema naota ndoto nipo na wanyama tu. Yaani unaona mtu mwingine anaota ndoto mwanzo wa ndoto mpaka mwisho hakuna mwanadamu yeyote, yuko yeye na wanyama. Mwingine anasema naota ndoto nipo na simba tu. Naota ndoto nipo na chui. Naota ndoto nipo na mbwa au na paka au na ng'ombe. Naposema anasema mtu anaposema naposema kwamba mtu anasema nimeota ndoto nipo na simba na mnyama, sina maana kwamba amekaa tu wanazungumza. Naongelea ile purukushani na vitu vingine vinavyoendelea kule, si ndio? Bila kujali anakimbizwa, anang'atwa, anavamiwa hivi, lakini ile kwamba tu ndoto yake mwanzo mpaka mwisho yuko na mnyama ina maana yake. Mwingine anasema naota ndoto nipo na nyoka. Nipo na nyoka. Yaani mwanzo wa ndoto mpaka mwisho ni yeye tu, ni purukushana, ni vita, yeye na nyoka tu. Bila kujali huyo nyoka anamng'ata, bila kujali huyo nyoka anamviringisha sijui tu, bila kujali mtu huyo nyoka anaingia na nimekutana mtu nafikiri watu kama wawili hivi. Anasema naota ndoto naona nyoka anaingia kwenye kinywa changu, anazama yote ndani. Ina maana yake. Unaelewa? Mwingine anasema naota ndoto hivyo hivyo tena. Kwa ina maana yake kuota ndoto upo na nyoka. Na kwenye nyoka tunaangalia vitu vingi pia sana. Tunaangalia muonekano wake, rangi yake, ukubwa wake, size yake. Tunaangalia udogo wake na rangi zake. Amen. Kwa nagundua na aina ya nyoka ni aina gani? Kwa sababu hao wote wana maana yake kubwa ulimwengu wa roho. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kwenye habari ya wanyama tunaangalia ulikuwa na nani? Kwa sababu simba ana maana yake ulimwengu wa roho, chui ana maana yake, ng'ombe ana maana yake, nyoka ana maana yake. Unaelewa? Paka ana maana yake, ng'ombe ana maana yake. Wa kila mnyama ana maana yake ulimwengu wa roho. Ni simbo ya kitu fulani. Unaelewa? Ni alama ya kitu fulani. Kwa Mungu anapoletea kitu lazima ujue ya kwamba nakimbizwa na nyoka. Lakini nyoka ni nini ulimwengu wa roho? Kwa hiyo hiyo ni aina ya pili ya wahusika. Amen. Aina ya tatu ya wahusika ni ndege. Tunaangalia ndege. Ndege ni ndege wa aina gani? Mwingine anaota ndoto mwanzo wa ndoto yake mpaka mwisho, yeye yuko na ndege tu. Tai ana maana yake. Njiwa ana maana yake. Umeelewa? Njiwa ana maana yake. Korongo ana maana yake. Mbuni ana maana yake. Mbayuwayu ana maana yake. Popo ana maana yake. Bundi ana maana yake. Unajua ninapotaja hichi kitu, ndugu mtazamaji unatazama, unagundua pia una viporo vingi sana vya kufuatilia juu ya mambo ya Mungu. Kuna vitu ukianza kuvisikiliza unagundua kwamba hivi mtu huyu ameokoka, mtu huyu ni Mkristo, mtu huyu amedhaminia kwenda mbinguni. Najaribu kutaja vichache tu hapa kati ya vingi. Hivi mtu huyu anapataje hata muda wa kupoteza muda anaangalia tamthilia, anaangalia movie, anaangalia katuni? Eh? Muda mwingi anaangalia comedy. Sasa sina maana kwamba usiangalie, umeelewa? Lakini najaribu kuangalia kwa majukumu haya, kwa mzigo huu. Okay, unaweza kusema Ndile bwana, hawa watu haya mambo ni ya wachungaji. Tuachie wachungaji, manabii na mitume na wainjilisti na wachungaji na walimu ndio watakaofanya kazi. Sisi tunasubiri. Nasema hivi ni muhimu sana kujua, kwa sababu hali sio shwari. Watu wengi wamejiingiza kwenye field ya utumishi kwa kivuli cha utumishi, lakini sio watumishi wa kweli. Waongo ni wengi, feki ni wengi. Na kwa sababu feki ni wengi, utawajuaje? Na ndio maana katika mazingira hayo tunatamani tamanio la Mungu katika nyakati hizi, kwa sababu manabii wengi wa uongo watatokea, walimu wengi wa uongo watatokea, wachungaji wengi wa uongo watatokea, mitume wengi wa uongo watatokea, mpaka waimbaji wengi wa uongo watatokea. Na kwa sababu hiyo lazima tulifundishe kanisa kujifunza kujisimamia kwa miguu yake. Utalifundishaje? Lazima lijue ABCD, lijue vile vitu vya msingi, liwe na uwezo wa kuelewa na kumsikiliza Mungu binafsi, na sio kutegemea mtu mwingine mwenye kivuli cha utumishi ndo amsaidie kusikia mambo ya Mungu habari ya maisha yake. Tunajua watu wanapenda kuhubiriwa Biblia, hawapendi kusoma Biblia.
Yeah.
Umeelewa? Wanapenda kuombewa, hawapendi kuomba.
Umeelewa? Na ndio maana tumekuwa na kanisa ambao ni very lazy, ni kanisa ambao ni vivu, wazembe, ni watu ambao hawawezi kuwajibika na kumzalia Mungu matunda. Bwana asifiwe sana ndugu mtazamaji. Bwana asifiwe sana ndugu Emesto.
Amina.
Kwa hiyo nafikiri hao ni wahusika. Kwa hiyo kuna sababu ya Mungu kuonesha upo na tai. Tai ana maana kubwa ulimwengu wa roho sana. Njiwa ana maana kubwa sana ulimwengu wa roho. Umeelewa? Lakini pia wahusika wengine ni wadudu. Mwingine anaota ndoto yuko mwanzo na mwisho, mwanzo wa ndoto mpaka mwisho, yeye na wadudu tu, na wadudu tu. Kwa mfano, mtu anaota ndoto yuko tu na nzi. Sio kama nimetunga, watu wamekuja zaidi ya watano, wanauliza swali la hili na moja. Kwamba mtumishi naota ndoto, unaona nimefika mahali nzi wamenizingira. Ni wengi. Ina maana yake. Mimi nasema naota ndoto nimezingira, nimeingia ndani. Nakuta mende wametapakaa. Unakanyaga mende, wametapakaa mpaka chumbani, mpaka sebuleni, kote, mpaka jikoni. Mpaka kwenye masufuria mende wametapakaa. Ina maana yake. Mwingine anasema naitwa naota ndoto nakuta wale funza. Finye, wale funza, si ndio? Wana majina mengi. Tutumie tu la funza. Wale funza, wale wa toilet wale. Anasema wametapaka kitandani. Wamejaa kila mahali, kila kanyaga wametapaka. Na ni wengi wanaota ndoto. Sasa hao wadudu wana maana yake. Funza na maana yake. Mende na maana yake. Nzi na maana yake. Mwingine anasema naota ndoto mtumishi, mwanzo wangu mpaka mwisho ninakimbizwa na nyuki. Nyuki wana maana yake. Mwingine anasema naota ndoto niko na sisimizi, sisimizi ni wengi. Mwingine anaota ndoto yuko na mchwa tu. Mchwa ni wana maana yake. Unanipata? Okay, lakini pia wahusika wengine, mwingine anasema anaota ndoto yuko na wahusika ambao ni vitu vya asili. Nasema vitu vya asili manake mtu anaota ndoto yuko yeye na mafuriko. Yaani mwanzo wa ndoto mpaka mwisho anaangalia kama movie, naye anaangalia yupo kwenye ndoto japo, lakini anaangalia tu mafuriko, mvua inanyesha, inasomba nyumba za watu, inasomba magari ya watu. Yaani mpaka anamaliza yuko yeye na mafuriko tu. Mwingine anasema anaota ndoto yuko yeye tu na volcano, anashuhudia mlima unavyolipuka. Ile kitu ina maana yake. Mwingine anasema anaota ndoto anaona earthquake, maana yake ile tetemeko la ardhi linavyopasuka, unaona shimo linatokea, unaona watu, vitu vinameguka, nyumba zinaharibiwa, vitu vinatokea. Hizo ndoto zina maana yake. Mwingine anasema anaota ndoto yeye yuko na tsunami tu. Tsunami maana yake msiojua ni maji kutoka baharini kuja nchi kavu, ambao anasababishwa na vitu vingi. Waliosoma jiografia hata angalau O level na advance wanajua hichi kitu. Nikisema tsunami najua zile sababu zinazosababisha tsunami. Amen. Lakini anaota ndoto mwanzo naona maji yanatoka baharini yanakuja nchi kavu. Mwingine anasema naona inafunika Dar es Salaam nzima hiyo maji. Ina maana yake. Mwingine anasema naota ndoto naona kimbunga. Mwingine anasema naota ndoto naona tornado. Tornado na kimbunga ni vitu tofauti. Kimbunga upepo wake unaanzia chini kwenda juu. Tornado upepo unaanzia juu unashuka chini. Wale ambao mmefuatilia mmepata neema kwenda kule California, Marekani, ndio hiyo shida imetapakaa sana kule ya tornado. Lakini all in all ni kwamba hivyo vitu vyote vina maana yake. Mwingine anasema naota ndoto yupo anahusika wa sita, yupo na vitu vya kiungu. Anasema naota ndoto naona namuona Yesu, na natokewa na malaika Gabrieli au Mikaeli, whatever aina ya malaika ambayo ametokea kulingana na jinsi alivyojitambulisha kwake kwenye ndoto. Mwingine anasema naota ndoto labda nimechukuliwa nipo kuzimu. Umeelewa? Naota ndoto namuona shetani. Anamuona Lucifer kabisa uso kwa uso. Umeelewa kitu? Anaona, anamuona pepo. Hivyo vitu vya kiungu vina maana yake. Au anaota ndoto anaona mtu aliyekufa, anamuona aidha mama yake, anatokea na mama yake. Kwa sababu ni vitu vinatafsiriwa ni vitu vya kiungu. Kwa sababu ni vitu ambavyo ni abnormal, yani sio vya mwilini. Unatokea na mtu ambaye amekufa, baba yako, mama yako, mtoto wako, shangazi yako, ndugu yako, dada yako, kaka yako, rafiki yako. Unaona mwenye ndoto anakutokea, anakuja kukushauri, mnatoka mnaanza kuongea tu kama yule ambaye yuko hai. Umeelewa? Hivyo vitu vina maana yake. Sasa nikuulize labda Ernesto. Hii ni njia ya pili. Fikiria tu mtu ameweza kujua Wale wahusika. Fikiria umeweza kumaster wote, yaani wanyama, wanadamu, zile figa vyote umeweza kujua hiki maana yake, maana yake, maana yake. Wanyama umekuja, huyu maana yake ni, huyu maana yake ni, maana yake ni. Ukaja mpaka kwa wadudu, huyu maana yake ni, huyu maana yake. Ukaja mpaka kwenye vitu vya asili, hivi maana yake ni. The same applies kwenye vitu vya kiungu, ukajua vyote. Hivi nikuulize swali. Ukiota ndoto yote ya namna hii, hivi unakuwa upo kapa kabisa, unashindwa kuelewa chochote kitu kabisa?
Hapana.
Maana yake wewe ni utakuwa tofauti kabisa na mtu ambaye hajui chochote kuhusu habari ya hicho kitu.
Kabisa.
Umeelewa? Yaani tofauti kabisa mtu ambaye hajui chochote kuhusu habari ya hicho kitu. Kwa mtu yote ambaye mtazamaji, ukijua haya ambayo nimekueleza, hii njia ya pili tu, naweza nikaishia hapa bado ukaweza kutafsiri ndoto.